Mstari wa 7 mpaka wa 4. Ndipo akasema neno la kwamba alipotembea juu ya maji aliwaona wanawali wawili wakiwa wamekaa pembeni yake wakitoka cheche za moto. Pembeni yake ulikuwa ni mkuki mkubwa ambao ulikuwa ni misri ya malaika ambao wako chini ya jua. Sasa hapa ndo maana yake ni. Mstari wa nilikuwa mstari wa ngapi? Hebu huu hata ngoja nisome wa 5. Huu wa jumba takasi. Wakaingia ndani wakamkaribisha mwana wa mfalme mpaka kwenye kiti cha enzi. Lakini wakati huo huo ndipo ngurumo za radi ziliponguruma kutoka magharibi kuelekea mashariki, zikisema ya kwamba mpisheni, huyo ni mwanangu wa pekee. Safari yake ilikuwa ni kubwa sana, ina kububujikwa. Mbona kama sielewi au mimi ndo nasoma tofauti? Au hii Biblia sio ya nani, sio ya Tanzania. Ngoja tu niangalie mstari mwingine huku mbele. Labda utaelewa. Habakuki. Akasema ya kwamba kwa nini mnaabudu masanamu? Na wakati huo alimwambia Abednego ya kwamba sikia, mtu yoyote atakayeshuka chini ya jua na kuambia watu wawili ambao kondoo walikuwa ni 300. Kuna kitu kama nachanganya hapa, ngoja kwanza nitaenda tukusomea kanisani.